Kama kawaida kila siku tunakutana hapa kwenye show ya In Trending Show kutoka Kaskazinimix. Usisahau ku like, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia usiache kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com kuweza kupata habari mbalimbali. Nyimbo zake siku zote huwa nzuri, ladha ya muziki wake huburudisha, na niamini mimi kwamba usipoicheza basi utaimba pamoja naye. Hizi si nyimbo za mwanamuziki mwingine ila Diamond Platnumz, na hii imemfanya yeye kufikisha viewers bilioni 1 katika YouTube channel yake. Diamond Platnumz kawa msanii wa kwanza chini ya jangwa la Sahara Afrika kufikisha watazamaji hao. Bila shaka ilikuwa tamaduni ya kisasa, boss akiweza kufanikiwa sio nguvu zake mwenyewe bali ni pamoja na wafanyakazi wake. Kwa hivyo wafanyakazi wake wakamwandalia kizawadi fulani hivi kumpongeza Diamond Platnumz na viongozi wake. Zawadi hiyo ilikuwa surprise ambayo Diamond Platnumz hakuwa anajua kinachoendelea. Meneja Babu Tale akiwa na viongozi wa WCB walitoka kwenda nyumbani kwake Diamond wakiwa na zawadi hiyo. Bila shaka Diamond aliweza kuwasiliana naye Babu Tale na kwake akawa anaelewa ni kuendelea na kazi zake za kawaida. Lakini haikuwa hivyo. Alishtushwa na akawa na mshangao mkubwa wa furaha pale alipoona wafanyakazi wenzake wa WCB. Diamond alianza kwa kuwashukuru viongozi wake, kwa maana bila wao kusimama vizuri kwa nguvu kazi kubwa, basi hili lisingeweza kutimia, pamoja na timu nzima ya Wasafi Management kwa ujumla wao. Pia aliweza kurudisha shukrani kwa media, wasanii wote ndani na nje ya nchi na wadau pia wote waliomsapoti. Babu Tale kama kiongozi wa ngazi ya management aliyefungua na kumkaribisha Diamond Platnumz ili aweze kukata keki, zawadi kutoka kwa Wasafi Classic Baby. Babu Tale alianza kwa kusema, tumemsurprise msanii wetu Diamond Platnumz kwa kutimiza viewers bilioni 1 kwenye YouTube channel yake. Kwetu sisi ni furaha kama Wasafi, Tanzania na Afrika kiujumla. Hii ni nembo ya Tanzania. Msanii anayeongoza anatokea kwenye lebo ya Wasafi. Tumemsurprise, alikuwa mwenyewe anaoga, ila nikamweleza kimbia kimbia kwa haraka, na alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea. Nikiwa kama meneja wa lebo ya Wasafi niko na mwanangu Don Fumbwe. Hizo ndizo juhudi zetu na mashabiki ambao wanatupa support. Kwa hiyo mashabiki tunaendelea kuwaambia kwamba tupo pamoja na ninyi. Tunasherehekea sherehe ambazo baada ya miaka 4 akaja mtu wa kuzifikia hizi namba. Baada ya muda basi keki likakatwa na wafanyakazi pamoja na viongozi mbalimbali wa lebo ya WCB walifurahia keki hiyo, akiwepo Babu Tale, Don Fumbwe, Prince Hamis, Ricardo Momo, Kim, Bavesti, Lukamba, Zuchu pamoja na Mustafa Hassan Matenga. Baada ya zoezi la kula keki, Diamond Platnumz alimaliza kwa kusema, mimi kiukweli ningependa niwashukuru wote, Mwenyezi Mungu, familia, management, mashabiki, timu yangu wote kiujumla, media mbalimbali, kwa sababu hii bilioni 1 viewers sio ya kwangu mimi, ni yetu sote. Hata ukivuta picha, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuipata kwa nchi zote za jangwa la Sahara. Sio kama nimeipata Diamond Platnumz pekee, pia Tanzania, Afrika Mashariki nayo imeonyesha ni jinsi gani muziki wetu unakuwa. Tukizidi kusapotiana, tutazidi kukua kabisa. Hivyo tunasherehekea na kwetu sisi ni furaha. Pia itafundisha kwamba tunayo nafasi kubwa katika sanaa ya muziki.
Oya, mateka, mikono juu. Hebu shusha chini.
Kwa nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, Diamond Platnumz ndiye msanii wa kwanza kutisha na kupata viewers bilioni 1. Lakini je, ulishawahi kujiuliza duniani ni msanii gani chipukizi ambaye anatisha kwa kuwa na viewers wengi? Si mwingine ni Ozuna. Video zake 7 YouTube zina viewers zaidi ya bilioni 1. Je, unatamani kumfahamu zaidi mwanamuziki huyu? Tukutane next time katika In Trending Show ya Kaskazinimix. Mimi ni Upendo Shekaoneka.